Nitafute mwingine? Ikoje? Je, baba wa kiroho akifa nitafute mwingine? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ninataka muelewe kitu kimoja wa Kristo kuhusu hichi kitu tunachoitaga baba wa kiroho. Watu wengine katika sphere au katika kanisa au mwili wa Kristo hawaamini katika vitu vya namna hii kama baba wa kiroho and the like, kwa sababu vimetumika vibaya. Na wengi wetu tumekuwa tukiviabuse, tukivitumia vibaya, ndio maana watu wengine like hamnaga kitu kama hicho. Lakini kwa mujibu wa maandiko, baba wa kiroho ni mtu anayekulea katika masuala ya kiroho. Na je, unapaswa kuwa naye? Ndiyo. Sasa huyu swali lake ni je, baba wa kiroho akifa nitafute mwingine? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwelewe kitu kimoja na mwelewe vizuri. Kwanza, baba wa kiroho haumchagui wewe, anakuchagulia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima mtu anayetakiwa kukulea kiroho achaguliwe na mbingu, kwa sababu mbingu zinajua unakoelekea. Na baba wa kiroho unampataje? Moja, unamuota. Unamuota, unaoteshwa kwamba ni babako. Mbili, Roho Mtakatifu atakushuhudia. Atakushuhudia. Atakushuhudia kwamba ni baba yako wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tatu, kwa ambaye hawezi kusikia Roho Mtakatifu kuota, amani ya moyo kila ukiwa naye au ukimuona. Ukimuona. Unajua, ninaposema amani ya moyo haimaanishi hautakutana na watumishi watano ukawa na amani nao na moyo. Lakini kuna namna baba wa kiroho, ninaposema amani ya moyo namaanisha upendo uliopitiliza. Yaani kuna namna ukiwa unamwangalia, yani unasema huyu baba Mungu ambariki. Hallelujah.
Amen.
So, how do we pick our fathers? We pick our fathers moja kwa kuwa utaoteshwa. Utaoteshwa mtumishi. Sasa sio kila mtumishi utakayeoteshwa ni babako. No. Kwa sababu kuna watu mmekaa hapa umewahi kuoteshwa mtumishi ambaye labda yuko Dar es Salaam na ni mkubwa sana maisha yako yote.
Mm.
Na muelewe kitu kimoja kuhusu masuala ya kuoteshwa. Ukiota mtumishi haimaanishi unatumwa kwenda kwake. Ukiota mtumishi haimaanishi utakuja kukutanishwa naye. Kwa sababu mwingine mmewahi kuwaota watumishi 2005 mpaka leo hakujui jina na wewe there is no access. Kwa hiyo kumuota mtumishi haimaanishi kwamba Mungu atakukutanisha naye. Elewa kufasiri ndoto au kufasiri kile ameleta kwenye kwa nini umemuona. Na nimewahi kufanya teaching, nimewahi kufanya fundisho YouTube la kwa nini namuota mtumishi wa Mungu. Nikawa nimewapa sababu kwamba moja, inaweza ikawa Mungu anakuonyesha ni baba yako wa kiroho, lakini mbili, Mungu anaweza akawa anakujibu haja ya moyo wako. Sasa anajua, nisikilizeni watu wa Mungu, kama kuna mtumishi wa Mungu Tanzania haumwamini, siku unaombea uchumi, haiwezekani Mungu akakuotesha mtumishi usiyemwamini ndo anakuambia Mungu anaenda kufanya. Kwa sababu anajua hiyo ndoto utaipuuzia. Kwa nini nimejiota na yule baba na simpendi? Unajua Wakristo ni watu wa ajabu, mnachukia watumishi ambao hata hawawajui.
Mm.
Kisa tu ulisikia yule Freemason na wewe humo humo ukaunga, hujamuuliza hata Roho Mtakatifu, hujawahi kusali kanisani kwake, hivyo yani mnarithiki chuki.
Mm. Mm. Mm.
Ndio tatizo la wapendwa. Lakini tuiache hiyo, ni story ya siku nyingine. Lakini watumishi wa Mungu, unapokuwa unakuta unaoteshwa ili Mungu lazima anapokujibu haja ya moyo wako atakujibu kupitia mtumishi unayemwelewa, unayemwamini.
Mm.
Unayemwangalia, unayemfuatilia, hata kama usali kwake, lakini unakubaliki kwamba fulani ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Utajikuta unaoteshwa, anakupa kitu au anatabasamu au anakupa fedha au anakuombea. Wengine kama ni mtumishi utaota anakutia mafuta au anakupa jumbe fulani. Ni Roho Mtakatifu anajua, akija kama Roho Mtakatifu hautamuelewa kama unavyomuelewa huyo mtumishi. Kwa hiyo atakuotesha kwa picha, atakujia kwa picha ya huyo pastor, ya huyo apostle, ya huyo nabii. Alright?
Amen.
Yes. Kwa hiyo baba kwanza uelewe anatafutwaje? Anatafutwa kwanza kwa Roho Mtakatifu, mbingu kukuotesha kwamba that is your father. Lakini kama hujaoteshwa, Roho Mtakatifu atakushuhudia. Ukienda kwenye ibada yake utaona tu hapa ndo mahali natakiwa kuwa. Kuna kitu changu kiko hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna dada mmoja ambaye alikuwa akioteshwa, hakuwahi kunifahamu, kunijua. Lakini kuanzia 2017 alikuwa anaoteshwa, ananifuata. Sasa akawa anasema mbona mtumishi huyu simjui? Kwa hiyo siku moja nimeenda kwenye ibada ya rafiki yangu Dar es Salaam kwenda kuhudumu, alinikaribisha, ana kanisa Dar es Salaam. Wakati na hudumu kwenye ibada, Roho Mtakatifu, na alikuwa kuanzia hiyo 2017, hiyo nimeenda na 2019. 2017 alikuwa akiota ile ndoto, haiwezi kapita mwezi, miezi mitatu hajaniona kwenye ile ndoto. Na Mungu na Roho Mtakatifu alikuwa anasema ukija kukutana na huyu kaka ndo siku nitakupa ninachotaka kukupa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikiwa kwenye ile ibada mimi nafundisha, yule dada hakuelewa chochote kwenye ile ibada.
Amen.
Yeye amekaa anamwambia aliyekaa naye, huyu ndo baba yangu. Huyu ndo anasema wewe pastor ambaye amekuwa akitulea hapa atajisikiaje akikusikia? Anasema mimi nakwambia huyu ndo ambaye nakwambiaga kila wakati namuona kwenye ndoto zangu. Kwa alipomaliza ile naonana na watu mmoja mmoja, akaja. Alipofika akapiga magoti, akasema wewe ni baba yangu wa kiroho. Alafu tumekaa sasa na huyo pastor akasema, mwe huyu amenianzishia vita ya kitumishi sasa. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema amina amina, Mungu akubariki. Akarudia tena akasema hujanielewa, wewe ndo unayetakiwa kuambatana naye, kwa sababu Roho Mtakatifu aliniambia siku nikikutana na wewe mambo yangu yatafunguka. Okay, kwa hiyo tukaenda namna hiyo, tukabadilishana namba, nikawa nazungumza naye namhudumia, na kweli miezi miwili baada ya pale Mungu alimsaidia akapata euro 6,000 kama milioni 15 nadhani. Mungu akamsaidia akapata euro 16, akanipigia akasema hii hela nimekuwa nikingoja tangu 2014. Huyu mtu ananiambia tu nitakupa, nitakupa mpaka leo. Kwa hiyo amenitumia euro 6,000. Akatoa zaka, akazidi kumshukuru Mungu. Sasa baada ya pale akasema mimi nataka nije Arusha nikuone, ili hii zaka nisitume tu benki, naomba nije. Akaja nikamwombea, akageuza. Baada ya wiki 3-4, yule ambaye alikuwa ni mtu yuko naye alipata kazi, ikawa ni kazi ya kwenda Marekani. Mtu wake ambaye kwa wakati ule alikuwa sio mume, ni mchumba. Sasa akasema itakuwaje na hizi ratiba zote, aliwahi kuapply lakini walikuwa hawamuiti, lakini ghafla wamemuita. Nikamwambia basi nyinyi itabidi muambatane pamoja. Tunaambatanaje sasa, itakuwaje? Nikasema hamna shida, Mungu atasaidia. Yule dada ndivyo alipopata huo mlango kufunguka, visa, wale watu walikuwa wanamhitaji yeye tu huyo kaka, lakini aliposema nina mwenzangu natakuwa ni muoe na nini, wakasema basi tutakubeba wewe na mwenzako mje Marekani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndipo yule dada alipoenda Marekani na mpaka leo yuko huko Marekani na ana watoto wake wazuri tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakushuhudia, umekaa utakuwa unaona this is, kuna kitu huyu mtu anacho kilicho cha
Amen.